Tuliwahi kuchukua tukasema maneno ya wenye hikma, la ta'mananna mra'atan, la ta'mananna shaban ala mra'a wala ta'mananna mra'atan ala sir. Usimwamini kijana yote. Mimi nasema usimwamini mwanamme yoyote kwa mwanamke, na usimwamini mwanamke yoyote kwa siri yoyote. Mkeo unampenda, ndiyo unampenda, lakini usimwamini kwa siri. Naam, alikuweko bwana mmoja, mkewe alikuwa akijisifu sana kwamba yeye yani ni chombo cha kuhifadhia siri. Siri haitoki, siri kwake haitoki. Akawaambia marafiki zake kwamba mke wangu bwana. Akaambiwa, bwana wewe usitudanganye, hebu huyo mwanamke wachana naye, muongo mkubwa. Akafundishwa njia, kaambiwa nenda kachinje hata kuku, alafu jitie damu damu, mfukie mbali huko. Ukisha kumfukia wewe njoo hapa usiku ujifanye umeua. Akafanya hivyo, akachinja kuku au mbuzi, akajipaka paka madamu, halafu akaja nyumbani akagonga mlango usiku kwa nguvu. Mke wake akafungua. Haya, vipi bwana, kuona una madamu? Akaambia, bwana, kuna mtu kanikorofisha, nimemuulia mbali. Halafu akaambia nimemfukia pale chini ya mwembe pale. Shenzi kabisa yule, hafai. Kwa hivyo lakini nakuomba iwe ni siri. Akaambia mume wangu usiwe na wasiwasi. Mie tena? Mwanamume siku ile akalala makusudi kwa kuchelewa. Kufika saa 2 asubuhi anasikia mlango unagongwa. Haya, nani tena? Akaambia sijui. Mwanamke akajifanya hajui. Hebu nenda kafungue. Kwenda kufungua aulizwa, mume wako yuko wapi? Kaambia yuko ndani, ngoja nimwite. Kamwita, alipokuja kaanza kuchezea makofi. Papo we muuaji jamani, sijaua mie, utatwambia leo we muuaji umeua. Sijaua jamani ye. Haya, twende. Wakamchukua mpaka pale aliposema kazika. Akaambiwa fukua hapa. Anasema hujaua eh? Kufukua mna kikuku. Sasa ilikuwaje? Asema nilikuwa namfanyia mtihani mke wangu. Yeye kanambia kwamba ni mwaminifu sana. Sasa nikataka nijue uaminifu wake. Sasa leo matokeo yake ni haya, kaja kuripoti na alfajiri sijaamka mie. Naam, sijaamka. Na halafu askari wanamuuliza na kuchezeshea tako hasa hivi kwamba mshenzi mkubwa wafikiri mimi nakupenda hivyo unavyofikiria. Kwa hivyo ndugu zangu, usimwamini mwanamke hata siku moja kwa siri.